Yaani kuipenda kabisa ulianzia
Kuipenda nilianzia hapo, japokuwa hata kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya photoshoot kwa kutumia zile kamera za mikanda, unapiga afu unavuta hivi ya Kodak, nilikuwa natumia zile, lakini kuipenda kabisa kutoka moyoni ni baada ya kuanza kuvamia kwenye sherehe za watu, kula ili ule kuku. Wali unakula hata shuleni of course, na nilikuwa nasoma boarding, lakini natoroka ili nikale kuku.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka kuelewa kwamba wewe ni mpiga picha na unaendelea kusoma mambo haya na mambo ya picha na nini, kwa maana ya photographer, mambo ya video na nini. Kwanza tuanze na hapa. Hivi nikuulize swali la kiuchokozi. Hivi nikisema kwamba mtu anasema naenda kupiga picha, mtu akisema naenda kupiga picha, wewe unamuelewaje?
Mtu akisema anaenda kupigwa, anaenda kupigwa, anaenda kupiga.
Anaenda kupiga picha.
Mtu anaenda kupiga picha, manake ni mimi naenda kumpiga mtu picha.
So kwamba wewe huyo mtu anasema naenda kupiga picha, anaenda kupigwa au anaenda kupiga picha?
Anaenda kupigwa picha, nampiga picha. Ndio.
Wewe ukisema kwamba anaenda kupiga picha, yani wewe ukisema kwamba naenda kupiga picha,
Mimi manake naenda kupiga picha, manake nina mteja ambaye naenda kumpiga picha, ambaye mteja anaenda kupigwa picha, nampiga picha ambaye ndo mimi.
na yule mteja akisema kwamba naenda kupiga picha,
Naenda kupiga picha. Manake sasa hapo hivi amekosea, anatakiwa aseme naenda kupigwa picha.
kwa hiyo ndio neno sahihi.
Amekutafuta, mimi ni client, nimekutafuta wewe photographer, nataka nipige picha. Nenda straight kwenye kazi, bwana mimi ni fulani, nimechukua namba yako Instagram, nataka unipige picha. Okay, unamtumia package. Package ya kwanza ni hii na bei, ya pili ni hii, ya tatu ni hii na bei. Anasoma naelewa, hamna maneno mengi. Sasa unakuta photographer mwingine anaanza, mambo, unakaa wapi? Okay, hebu picha zako za mwanzo nizione. Anakutumia picha zake, unakuta picha ni zile ni kali, unaanza kumkubali. Unaanza tu kumletea story nyingi. Okay, you look photogenic, sijui unaanza kumletea maneno fulani hivi. Lazima mdada ataona, huyu mkaka, huyu photographer huyu. Ngoja. Atapiga picha kweli atakulipa, lakini next project hawezi kukupa hela.
Hawezi kukupa hela.
Atakupa vingine.
Kwa hiyo vingine ukipewa mapema, oh, unajua wewe
Unajaa. Unajaa. Mimi siwezi kujaa mapema. Photographer fulani malaya, malaya. Alafu na hiyo kauli ya kusema kwamba maphotographer ni malaya, sio wote. Jipende, jitunze, penda kazi yako, fanya kazi yako, kuwa na girlfriend wako mmoja, mtunze, mpende. Yeah.
issue gani ambayo unaikumbuka kabisa kwamba hii wakati napiga picha afu akaja mdada na nini, mwisho wa siku mimi mwenyewe nikajichanganya afu nikapita naye alafu kama vile ikaniharibia hivi.
Of course sijawahi pita na mteja.
Wanakusikia lakini.
Sijawahi kupita na mteja, wananiona. Sijawahi.
Serious.
Japokuwa nakutana na kazi nyingine zina majaribu. Kuna zile naked photo, ukiingia kwenye account yangu Mono Photo, ukienda kule chini kuna picha ziko naked sana. Wateja wa hivyo wapo wanakuja. Na zile picha kama unavyojua lazima kuna mafuta fulani upake mwili mzima ili upige hizo picha. Kwa hiyo unakuta mtu anakuingiza majaribuni mwenyewe, wewe unaomba nipake mafuta, unampaka, vitu kama hivyo.
Sasa hapo kwenye kupaka mafuta hapo, na hem tuingie ndani zaidi. Kwa
Zile picha, mfano nishai kumpiga mdada mmoja alikuwa amevaa box chupi za Kelvin. Yule alikuwa na brand. Alikuwa na brand zile boxer na zile chupi. Yule ni kwa ajili ya biashara. Lakini kuna mwingine unampiga unakuta yupo uchi, ameficha tu hapa kidogo. Sasa sijajua waga wanatumia za nini, kwa sababu hata ukimuomba wewe kupost yeye anakataa, anasema usizipost. Sasa sijajua ni wanapiga kwa ajili gani, kwa sababu hata yeye mwenyewe.
yani wewe kwa kama Mono sasa, kama Mono, yani huwa mara nyingi zile picha mara nyingi wanalenga nini?
Mimi nadhani lengo lao ni kwa ajili ya kuonesha maumbile yao.
Kujiuza
Hapana, usiseme kujiuza, kwa sababu sio kila mteja anayempiga picha za hivyo anajiuza. Wanapenda kuonesha.
au unatetea biashara yako.
Mimi natetea biashara of course, lakini wanavyopiga picha za vile wanataka kuonesha maumbile yao, pia kumtamanisha mwanaume nadhani onge, kwa sababu
Kwa hiyo hiyo ndio point ya msingi sasa.
huwezi kupiga picha za hivyo afu kaenda kumuonesha mamako wala babako, huwezi.
Haiwezekani yani. Oya maza hiyo, angalia maza hiyo, angalia picha imepiga zuri.
Hapana, huwezi enda kumuonesha mzazi picha ya hivyo.
Lakini si kuna wale wazazi Bongo Flava.
Bongo Flava wapo, lakini picha ya hivyo unamuonesha mzazi ili akusaidie nini? Lazima hizo picha pia huwezi kumuonesha rafiki yako, oh, rafiki yangu picha hii hapa nimepiga, no. Lazima utaenda kumuonesha, lazima ni kwa ajili ya mwanaume.
Okay. Sawa sawa. Ni neno gani zuri ambalo nikwambia uliandike hapo? Utaliandika la upendo wa dhati kwa wazazi wako.
Kwa wazazi. Unataka nikutajie neno ambalo naweza nikaliandika kwa wazazi?
La upendo kwamba sasa hii wazazi, la upendo hii sasa wazazi wangu kwa kunikuza, kwa kunilea, kwa kunisomesha, kwa kunizaa.
Yeah. Naweza.
Neno gani ambalo unaweza Alisema hata kuliandika.
Promise. Promise kwa Kiswahili ni ahadi. Kuna ahadi ambayo mimi nimemwahidi mzazi wangu, mama. Mama mzazi, namzungumzia mama, sijamzungumzia baba.
Umeshaitimiza hiyo ahadi?
Sijaitimiza ila nipo njiani kuitimiza. Yeah.